Tuongee ukweli, Diamond anatakiwa apewe heshima yake kwa kile alichokifanya kwa mdogo wake, kumsaidia mpaka kufikia hatua ile. Leo kasimama na yeye, angalau wana mashabiki wanamsikiliza, sababu mashabiki wengi waliokuwa nao wengi ni wa Wasafi, ana washabiki wapya.
Okay.
Ushaelewa? Sasa hiyo heshima tuliopewa inatosha. Usiende pembeni, usianze kusema fulani hivi na hivi na hivi, fulani hivi na hivi na hivi. Haileti picha nzuri, kwa sababu ni mtu ambaye alikusaidia. Angeamua asingekusaidia nani angekujua sasa hivi? Kwa tujifunze kuweka heshima, tusijifunze kudharau watu wala kuwasingizia watu uongo.
Okay.
Eti mara sijui tushindane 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 nini bana? Kuna kushindana kuhusu nini? Wewe unashindana naye nini? Huwezi kushindana na Diamond, unashindana naye nini? Tuongee ukweli, unashindana naye nini?
Okay.
Huwezi kushindana na babako mzazi?
Haiwezekani kabisa.
Sasa yule ni mlezi wake yeye. Ndio kasababisha nyinyi mnamuita sasa hivi, ndio kasababisha sasa hivi ni anapata hata hela ya kula. Kwa nini usimheshimu mzazi wako?
Okay.
Diamond ni kama mzazi kwake, anatakiwa amheshimu, ampe heshima yake.
Okay.
Huo ndio ukweli, hakuna kona, hakuna cha kusema eti kwa sababu H Baba alikuwa kwa sasa hivi ndiye anaongea hivi. Mimi niko leo naongea ukweli. Mimi ndio kati ya watu ambao sikurupuki, naongea ukweli.
Okay.
Sio ile tu eti ngoja niongee tu nimfurahishe labda Diamond. Hapana. Diamond ni mdogo wangu, najua mapungufu yake, najua anavyojitoa kwa watu. Mabaya ya Diamond ni machache kuliko mazuri. Ana mazuri mengi sana kuliko mabaya ambayo watu wana.
Kuliko Harmonize.
Yes, ni mengi sana. Ni mengi sana. Unajua mtu kukuchukua wewe, mtu ambaye huna jina, ufahamiki, akaamua kuwekeza, kutoa fedha zake na kuweka, mheshimu sana huyo mtu. Mheshimu sana kwenye maisha yako, mheshimu sana. Yaani mtu kuwekeza tu kwanza kwako, wewe mtu ambaye huna jina, ufahamiki, heshimu sana.
Sure.
Na ukisubutu hata kutoa mdomo hivi kuongea chochote, unapata laana.
Kabisa.
Na ndio maana unaona hata sasa hivi kuna baadhi ya vitu vinaenda, nahisi ni laana ya Diamond Platnumz Simba.
Okay.
Kuna laana inaendelea.
Laana au sio? Diamond kwa maana hiyo pia Diamond ni miongoni mwa watu ambao zile laana zao tunazihesabu. Kutoa laana ya Mungu, ya baba, mama, ya mwanamke wako, pia inafuatia laana Diamond.
Sasa naye ni mzazi.
Ah,
Kamsaidia, ni mzazi ambaye kaplay part yake.
okay, sawa.
Ya mtu ambaye kasababisha wewe mpaka watu wanakufuata, jina lako linaitwa, ni yeye, mpe heshima yake. Kuna nini kingine?
Sawa. Kuna kitu nataka ukiongee.
Yep.
Tuwe okele au sio? Wakati Diamond anafanya ile coming home yake nafikiri Kigoma, alifanyia matambiko ambayo sisi tuna mila ya kimila, Waafrika tuna hizo imani. Lakini wakati ule alisema kwamba jamaa amefanya mambo fulani hivi ile show yake ijazi na nini. Nakumbuka that time HARMONIZE wakati anarudi kwao pia alifanya vile. Clear the air, HARMONIZE alifanya nini kule?
Shika. Aha. Aha.
Okay, sawa.
Zile mila.
Zile HARMONIZE kule alifanya nini? Kama Diamond alisema alifanya mambo fulani ile ajazi nini matambiko, nini makafara.
Sio ili ajaze. Mila na desturi ya Mwafrika. Zile ni mila zetu na ndio tamaduni zetu. Sio kitu chochote, hiyo ndio mila na ndio tamaduni zetu sisi. Kwa hiyo umeona mimi H Baba leo nikienda Mwanza, naenda kwenye shughuli kubwa, nikifanyiwa vile, hiyo ni mila. Ukitaka kujua hata mdogo wetu na alifanya hivyo hivyo au ya kufanya.
Oh. Ulikuwepo, walichinjwa mbuzi kule.
Sasa si mbuzi alichinjwa, salipakwa damu, sasa ile ni nini?
Ile ni tambiko.
Sasa hivyo ni vitu vya kawaida kwetu sisi.
Okay.
Kama wewe kweli ni ngozi nyeusi, hiyo inakuhusu.
Maana kipindi kiko Diamond alisema amefanya mambo fulani mlango wa wani bwana.
Hamna, nilikwambia kwamba ile ni mila na desturi ya Mwafrika ambayo mila inaheshimika.
Okay.
Sasa eti mtu akwambia mimi siende kwa waganga. Uendi kwa waganga, lakini mamako ashakupeleka yeye kwa waganga. Yaani unasema sasa hivi eti mimi sikwenda kwa mganga kabisa, wakati unazaliwa ulikuwepo. Yaani ulikuwepo lakini ulikuwa hujitambui, mzazi wako ndio kakuhangaikia. Unaposikia mzazi anakuambia namhangaikia mwanangu, ndio kuhangaikiwa huko.
Okay.
Wewe unakuwa tu unajikuta tunafahamu mambo mazuri, nyota inang'aa. Sasa mimi nilizaliwa na nyota, hujazaliwa na nyota, wazazi wamehangaika. Ndio maana leo ukishindwa kumsaidia mzazi wako ni kosa kubwa sana.
Okay.
Yes, kwa sababu wazazi wanapambana na wewe kama kijana, kama mtoto, na unakuwa basi na wewe wajali wazazi wako.
Sawa. Sawa. H Baba haja clear the air the reason ambayo ilimfanya toke Kumsupport Harmonize na wamefanya baadhi ya interview na waandishi habari
Niite H Platinum au H Dangote.
H Platinum, H Dangote, Chibu D, Chibu H Baba.
Yeah. Rudia tena, rudia tena.
Chibu D, Chibu H Baba.
Hivyo ndo nataka sasa hivi.
Okay, sawa.
Inaitwa H Baba, H Dangote, H Platinum.
Simba.
Simba.
Simba Z. Okay, sawa, nice bana. Bado hujakia the air, sababu ambayo ilikufanya uache kumsupport Harmonize. Umekuwa ni mtu ambaye kusema kwamba mara kile unamsupportije mtu ambaye akusupporti, Ngoma tu sijalipwa na nini.
Sababu.
Hebu clear the air, nyosha maelezo na imani umekuja Dar es Salaam, kuna watu wamebahatika kusikiliza the switch hapa eh? Na kuna wengine wanasubiri sisi mpaka tuingie tu uploadie nini na nini.
Yeah.
Hebu tuambie Harmonize alizingua nini mpaka ukashindwa kufanya tena kazi kumsupport na yani clear the air, watu wajue sababu nini kama alivyo clear the air kuzingiliwa na Diamond mpaka kuterminate mkataba na kuomba kuondoka WCB Wasafi.
Mimi hilo nitalizungumza muda si mrefu, sababu sasa nimekuja nitaita waandishi wa habari wote nilizungumze kwa pamoja kwa watu wote. Yes, nitaweka sawa muda si mrefu, nadhani ndani ya siku mbili tatu hapa nitafanya hilo jambo. Lazima watu wote wajue nini chanzo na sababu ni zipi, kwa sababu mpaka sasa hivi bado sijazungumza kitu. Unajua watu wengi hawajaelewa, mimi sijazungumza chochote kwa sababu nilizungumza tu kuhusu haki yangu ya attitude.
Yes.
Sijazungumza kitu chochote zaidi ya hapo.
Okay, pengine labda watu wamekuwa na wasiwasi kwamba umetoka Konde Gang kutokana hakuna mkwanja kama ilivyozoeleka Wasafi WCB. Kumekuwa na pesa nyingi sana, ndio maana watu wengi wamekuwa wakikimbilia WCB tofauti na Konde Gang.
Hapana, sijatoka kwa sababu hiyo, ila kuna sababu ambayo iliyosababisha, na sababu ziko nyingi, lakini nilichokifanya ni kwamba kama yeye akija kuthubutu kuzungumza chochote ndio mimi nitakuja kuzungumza. Unajua mpaka sasa mimi nazungumzia kuhusu attitude, sijamzungumzia yeye. Yaani nazungumzia ile kazi ambayo nilifanya inamhusu H Baba, ambayo mimi sijafaidika nayo. Ndicho nilichozungumza. Na wabongo siku zote ukizungumza ukweli wanakupuuza, wanakushambulia, wanakutukana, wanakuona wewe ndio una matatizo. Nataka niwaambie kitu. Ukimwona mtu analalamikia haki yake, kwanza mheshimu. Pili, kama mtu anaongea uongo basi alipwe haki yake. Yaani kama mimi ni muongo, wanilipe basi waone kama nitazungumza. Sasa kama nazungumza, kwa nini nizungumza? Mimi ni mtu mzima. Kama nilipo, kwa nini niseme sasa nimelipwa? Kwa hiyo tujaribu sana kuviangalia vitu, kuweka heshima kwa watu ambao tunafanya nao kazi. Na heshima ni ile ambayo ukifanya kazi na mtu, heshimu basi mawazo ya mtu na kile alichokifanya huyo mtu. Heshima ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi kule kichonitoa na nini sababu na nini, sio kwamba sijui mambo ya fedha, mambo ya nini, mambo ya nini, hapana. Heshima ni kitu kizuri sana. Ukimheshimu mtu ni njema sana. Mimi Diamond kanionyesha heshima kubwa sana ambayo hata yeye hajawahi kuionyesha hiyo heshima.
Okay, lakini pia H Baba, wewe unaenda kunyoosha hili, hivi ni kweli WCB kuna hela nyingi kuliko Konde Gang? Maana watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Harmonize hana hela ama Konde Gang hakuna hela.
Sio kuna hela nyingi, sema huku kuna mafedha. Yaani huku mahela ni mengi. Sasa mimi sasa hivi, yaani kwa mfano mimi, kwa sababu hapa yani sitaki kuzungumzia Baba Levo, sitaki kuzungumzia maendeleo ya wasanii wengine. Mimi najizungumzia mimi kwa kile ambacho mimi nimekutana nacho, au sio? Show ya Mwanza mimi kuperform zile dakika 4 nilipwa milioni 10. Show ya Mwanza Milioni 10 dakika 4.
Milioni? Yani alikuwa kwa in term of dollars ama in term of TZ shilling?
No, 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 no. Tanzania fedha.
Okay.
Na nimepewa mkononi cash milioni 10.
Fumbwe alifanya yake ndio ni Fumbwe.
Hapana, aliyeniletea ni Babu Tale.
Okay.
Unajua Tare ni kati ya mabrother ambao mimi nawaheshimu sana, Mkubwa Fella nawaheshimu sana, Salamu namheshimu sana. Diamond alisema jamani, huyu ni kakaangu. Kabla hata sijapanda akasema jamani, huyu hapana, kakaangu nimemiss sana pia, leo tunapanda naye jukwaa moja, hebu mpeni mzigo wake. Kiukweli ndio naishika milioni 10 ya kazi kwa mara ya kwanza.
Sisi ulipozaliwa.
Sio kuzaliwa. Kwa mara ya kwanza ni hela ya kazi, ya kazi. Kwa sababu kazi nyingi zilikuwa zikitokea, mimi sipeleki kwenye hizo kazi, anaenda yeye mwenyewe. Wimbo tumefanya ni mkubwa, sawa, haya wimbo ni mkubwa, wewe ni msanii, mimi na wewe tuna wimbo, watu wanamhitaji na H Baba. Yani package yako wewe na H Baba yupo. Wanakupa labda ulikuwa milioni 50, wanakuongeza tena 10 kwa sababu ya H Baba. Wewe 10 na ile 5 50 zote ni za kwako wewe. Mimi leo mpaka nakwambia sijawahi kulipwa, na maana gani? Mimi sina akili. Mimi ni chizi. Kwa hiyo mimi nimekuwa mweu.
Lakini mimi naongea ukweli kutoka moyoni kwamba sijawahi kupata, kwa sababu kama Attitude ni wimbo mkubwa tumefanya mimi na mdogo wangu, basi ni show gani tuliwahi kufanya mimi akanipa fedha? Wimbo si mkubwa? Nini faida ya kwamba eti fulani kamtoa fulani? Faida yake ni nini? Mimi nimefaidika na nini sasa? Sio wewe kunisifia tu, nasikia ngoma, nasikia ngoma, mwenzangu aenda anapiga show, anavuta hela, anafanya maendeleo, mimi nimekaa. Nini maana yake? Nipe kidogo, sihitaji kikubwa, nipe kidogo tukinanitosha na mimi pia. Kazi tuliofanya, na ukinipa kidogo na mimi napata nguvu. Sasa hela zote unakusanya wewe, unatia mfukoni, unakula peke yako. Hakuna heshima hapo. Mimi nipauke, wewe ung'ae. Wewe upake mafuta mazuri, mimi nipake mafuta tamu mwilini. Ili kutana na moto ni wake. Hapana, usiishi hivyo. Unaokaa nao jirani lazima na wenyewe wawe wanapata chochote kitu. Ndio maisha mazuri. Hasa leo sasa tunaishije kweli sasa ndugu yangu? Hadi mimi nakuja leo nazungumza. Nazungumza kwa sababu gani? Diamond alichokifanya kwangu ni kitu kikubwa. Tofauti na hiyo milioni 10. Nataka tuniwaambie. Kila mtu anajua mimi sasa hivi sasa ni balozi wa Wasafi Bet. Sasa nani kanipa Wasafi Bet? Si Diamond Platnumz Simba. Na kila mwezi Baba Levo mlimsikia. Napokea sio chini ya milioni 4. Na bado kuna show za Wasafi. Wasafi Bet kuna mashow sasa hivi, kuna uzinduzi wa mambo ya EP babu kubwa ile ya 4. H Baba yupo. Alipo Diamond H Baba yupo. Yaani mimi sikosi. Sasa ni kwa sababu gani? Nikiwepo pale chochote kitu napewa. Lakini kule chochote kitu hakuna. Tofauti na hicho chochote kitu, utu tena haupo, heshima hakuna. Sasa utu hakuna, heshima hakuna. Unataka nini? Wanachobakiaga wao ni kusubiri siku aje awazungumze uongo kwa Watanzania. Yaani sasa hivi anatunga uongo kuja kuambia Watanzania sasa unajua H Baba alikuwa hivi, kasoro yake ni moja mbili. Mimi nayo mengi, nitakuja nitatema yote. Yaani hapa sijaongea bado.